Sawa, nitaangalia. Ah, kweli kweli. Eh.
Niaje bro?
Hapo nakucheki. Niambie kaka.
Niaje? Fresh kama kawa.
Hey, mambo vipi? Ehe, nipe habari mani. Maana dango naongea simu naona umenishtua hapa.
Ah, mwanangu nitoka kuongea na mshikaji hivi.
Mm.
Umeona kweli kuna issue za ajira zinasumbua.
Ajira kipengele mani.
Eh, na ni kipengele.
Kipengele sana. Mm.
Toka kuongea na jamaa wangu wa UDOM huko, alikuwa amesomea masuala ya kielimu huko.
Mm. Eh,
Ananiambia sasa hivi ajira ni changamoto, mwaka wa tatu hajapata kazi.
changamoto. Mwaka wa tatu kamaliza.
Hajapata kazi, yupo mtaani.
Yuko mtaani.
Kwa hiyo inavyoonyesha yeye amejikatia tamaa, kwa sababu sasa hivi anakunywa mpaka mapombe, huwezi amini.
Mm. Ehe, ni mm. Mm. Kabisa.
Eh, amekuwa mlevi.
Ah, sema nini? Ah, katika maisha sasa, kukata tamaa sio suluhisho la tatizo. Sasa kwa sisi wahitimu tunaokwenda kumaliza chuo sasa hivi, kuanza upya sio changamoto, na usiogope kuanza upya. Unaweza ukaanza upya na ukafika sehemu, kwa sababu kuna maisha unakuta mtu unaishi, kuna maisha ambayo unaishi sasa hivi chuoni, ukiangalia geto lako lina kila kitu ndani, unawaza ukimaliza chuo unarudi mtaani, unawaza utauza vitu, unawaza maisha gani utakwenda kuishi. Ukiangalia mbele huoni hata mwangaza, huna hata mtu wa kukushika mkono kuweka sehemu. Jambo la msingi ni nini? Usiogope kuanza upya, na huwezi kujua ni wapi umepangiwa, ni wapi kuna fungu lako. Wanasema sasa hivi vita vya finalist au vita vya wahitimu na kubaki mjini ni vita kubwa sana. Usiwaze, jambo la msingi kabisa, unaweza ukauza vitu vyako kabisa kama una sehemu na ukapanga kabisa kwamba narudi nyumbani, ninakwenda kuangalia fursa nyingine. Kikubwa ni kutumia elimu uliopata kufanya vitu vingine, na sio lazima kwamba fani uliosomea ndio uende ukafanye kazi huko mtaani. Unaweza ukawa umesomea ualimu na kwenda kufanya kazi nyingine tofauti, kwa sababu ajira sasa hivi ni ngumu. Kikubwa uhakikishe unapata kitu. Angalia mtu kama mheshimiwa sasa hivi Nikki wa Pili, yeye alikuwa msanii anaimba, lakini alikuwa na masters yake ya masuala ya public administration. Sasa hivi ni mkuu wa wilaya. Angalia mheshimiwa kama Mwana FA, Hamisi Mwinjuma, waziri, naibu waziri wa masuala ya sanaa, utamaduni na michezo, alikuwa ni msanii anaimba, lakini kumbe nyuma pazia ana vyeti vyake, ni msomi mzuri tu wa masuala ya uhasibu. Umeona? Kwa hiyo katika maisha ni nini? Usiogope kuanza upya, fanya. Sio, umeelewa bro?
Nimekuelewa, manake usiogope kuanza upya, manake ndani ya neno maendeleo kuna neno leo.
Eh, tusiogope kuanza upya. Mm.
Anza.